Yes, kama kawa hii hapa hivi ni Entertainment, mimi ni Brands TZ. Bana, kwenye moja na mbili stories ambazo zimehappen siku ya leo, niko na story ambayo inahusiana na Harmonize bana. Of course ameshatangaza ujio wa tamasha lake ambalo litafanyika Desemba 25, 2022, ambapo itakuwa ni siku ya Christmas bana, si ndio? Sasa Harmonize bana, kuna kitu ambacho amekiweka kwenye Insta story yake ambayo na kuzungumza kuhusiana na tamasha hilo, lakini pia siku ya tamasha hilo ni kitu gani au vitu gani vikubwa ambavyo vita happen. Sasa kitu ambacho amekiandika pale ni kwamba siku hiyo kutakuwa na surprise ya wasanii 25, lakini pia meneja mpya atatambulishwa. Acha tu nikusomee kile ambacho Harmonize amekiandika. Ameanza kwa kusema, wow, 25 surprise artist plus new manager, don't miss this big night in the game, Harmonize 2022, ticket out tomorrow. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Harmonize amekiandika pale kwenye Insta story bana, si ndio? Sasa kwenye wasanii 25 hapa, surprise ya wasanii 25, wengi wamejiuliza hii 25 ni tarehe ambayo atafanya jambo hilo kubwa au ni kweli kutakuwa na wasanii 25 ambao watatambulishwa siku hiyo ya Desemba 25, au sio eh? Lakini pia meneja ambaye anatajwa hapa atatambulishwa, wengi wamekuwa wakigusanisha na suala la Sallam SK, ambapo juzi kati tuliona Harmonize pamoja na Sallam walikutana kule Zanzibar bana, na ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu tulikuwa tunafahamu wana uhasama. Sasa kipindi hiki tumeona hadi wamehug, wamekumbatiana na nini, wakasalimiana vizuri kule Zanzibar, na hii ikaonyesha kwamba kuna uhusiano mzuri. Hii ni mara baada ya kuwepo kwa stories za kwamba Sallam SK pamoja na Diamond Platnumz hawako sawa kwa sababu wamekuwa hawaonekani kwenye matukio yao wakiwa pamoja. Yani matukio ya WCB tumekuwa hatumuoni Sallam SK akiwepo maeneo yale, si ndio? Na imekuwa ni muda sana Sallam SK tunaona iko kivyake, Diamond Platnumz pamoja na timu yake nao wako kivyao. Sasa kwa hili la Harmonize kukutana na Sallam na wakakumbatiana wakati hawakuwa sawa, inaonekana kwamba kuna kitu, na siku hii ya Desemba 25 Harmonize anaweza akamtambulisha Sallam SK kama meneja wake mpya pale Konde Gang. Itakuwa usiku fulani hivi mkubwa sana kwenye game ya muziki nchini Tanzania. Je, ni kweli itakuwa hivyo? Mimi na wewe tufahamu, acha tuone mchongo huu ambavyo utakuwa. Lakini baada ya hapo nikapitia kwenye peji ya mwanadada ambaye anajulikana kama LADYNAA. Sasa LADYNAA yeye hapa amejitambulisha kama meneja, umeona eh? Ameposti video ambayo ikimuonyesha Harmonize akiwa amevaa sweta fulani la blue na track ya blue, lakini pia pembeni kuna gari ambalo limeandikwa Kajala na inaonyesha kabisa kwamba au inasemekana gari hilo lilikuwa kwa Kajala baada ya kuachana. Kwa hiyo design fulani hivi kama Harmonize kashalirudisha. Sasa huyo mtu ambaye anajulikana kama LADYNAA ambaye amejitambulisha kama meneja ameandika caption ambayo mimi nakusomea hapa kama ifuatavyo. Ameanza kwa kusema, I'm so proud of you my brother. Sasa nimerudishwa umeneja rasmi. God is good. Sasa tufanye kazi, pesa tutaiona. Sasa wachunaji wamesepa, kitu wasichojua watu ni kwamba hujaachwa, wewe ndo umeacha, tena wewe ndo umefumania wala hujafumaniwa. Na wapa hiyo kainayo, and you know I never make up stories. Umeona? Hiyo ni caption ambayo ameiandika mwanadada huyo ambaye amejitambulisha kama meneja, jina lake anaitwa LADYNAA pale kwenye Instagram baada ya kuweka video hiyo. Je, anaweza akawa ndo huyo ambaye atatambulishwa siku hiyo ya tarehe 25 kwenye Harmonize au ni Sallam SK? Kwa sababu huyu naye anasema tayari amesharudishwa kwenye umeneja pale baada ya Kajala kutoka, ambaye naye alitambulishwa kama meneja baada ya kurudiana na Harmonize miezi kadhaa ambayo imepita. Umeona, hata mwaka hawajamaliza bana, tayari wameshaachana na kila mtu ameendelea na michongo yake, sio mchezo bana, si ndio? Hebu tusubiri itakuwaje siku hiyo Desemba 25 Harmonize pale Oysterbay Masaki, wanapaita Warehouse au Next Door Arena, zamani ilikuwa inaitwa hivyo, si ndio? Bana, mimi ni Brands TZ kwenye entertainment, nimekuletea story hii. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment. Till next time.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.